Hii ni Mazoea Media, karibu sana. Kama bado haujasubscribe basi fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa kwa uzuri kweli kweli. Nimekuletea taarifa kuhusiana na kile ambacho wananchi wameendelea kukifanya ikiwa ni kuboresha kikosi chao kwa uzuri kuelekea msimu unaokuja, ambapo kwa sasa tunafahamu kwamba tayari wapo kwenye mazungumzo na moja kati ya kiungo Mkongo ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo. Inafahamika kwamba Yanga kwa sasa inakabiliwa na upungufu katika eneo la kiungo, hususan kiungo wa chini, kiungo mkabaji ama kiungo wa kati kiujumla, ambapo kwa sasa ni Khalid Aucho pekee ndiye ambaye anamudu kucheza pale kwa wakati wote, akiwaweka benchi akina Mkude, Zawadi Mauya, lakini pia pamoja na kijana mdogo ambaye mara nyingi anacheza kwenye kiungo wa juu kwa maana ya namba 8, lakini huyu namzungumzia Shekhan Hamisi. Yuko pia Sure Boy ambaye naye mara kadhaa amekuwa akicheza kwenye dimba la chini, japokuwa nafasi hiyo ikiwa imeshikiliwa kwa kasi na kwa nguvu kubwa na Khalid Aucho. Sasa Yanga imeenda tena sokoni kupambana ili kumpata kiungo ambaye huyu anamudu vyema zaidi kucheza kama kiungo wa kati, japo anamudu pia kucheza kama kiungo wa chini kwa maana ya kiungo mkabaji. Anafahamika kama Charve Onoya Sangana ambaye ni raia wa pale Kongo, kijana mdogo ambaye alizaliwa Septemba 6 mwaka 2003, miaka 20 kwa uzuri kweli kweli. Ni mzaliwa wa maeneo hayo na kwa sasa akiwa anaitumikia AS Maniema Union na mkataba wake unamalizika Juni 30 mwaka 2027. Aliingia pale Julai 28 mwaka juzi na akasaini mkataba wa miaka 5. Amewahi pia kuitumikia klabu ya FC Renaissance ambayo nayo ni kutokea pale Kongo. Jamaa huyu kwenye karia yake pia ameitumikia timu yake ya taifa ya Kongo kwenye michuano ya CHAN ambapo amefanikiwa kucheza michezo miwili tu katika mechi ambazo alifanikiwa kucheza. Bwana ndo huyu hapa, kijana kabisa ambaye anamudu zaidi kutumia mguu wa kulia. Anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga ambacho kwa sasa kinahitaji kuongezewa nguvu kwenye eneo la kiungo, hasa wakati ama wa ukabaji ambapo ndipo kumekuwa na changamoto kidogo, japokuwa Yanga inaonekana kushinda, lakini kwa utegemezi mkubwa sana wa Khalid Aucho ambaye ndio mara kadhaa ama mara nyingi zaidi amekuwa akicheza eneo hilo, na ikitegemea pia zaidi Mudathiri Yahya kwenye eneo la namba 8. Hivyo hivyo wachezaji kadhaa ambao wanaweza kucheza kama Max Nzengeli ambaye mara kadhaa na yeye amekuwa akionekana hapo, Pacome Zouzoua ambaye anatumika zaidi pembeni ama nafasi za juu zaidi kwa ajili ya kuongeza mashambulizi, na hii ni kwa sababu ya viungo wengi wa ushambuliaji Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max mwenyewe, Faridi Musa, Augustine Okrah ambaye ni winga lakini bado ana nafasi ya kucheza ndani, kitu kama hicho. Basi bana, ni kuhusiana na tetesi ambazo wanahusishwa wananchi. Charve Onoya Sangana anakuja Jangwani na inafahamika kwamba Yanga tayari wamefikia makubaliano ya kuuziana mchezaji huyu ambaye bado ana mkataba na klabu hiyo ya Maniema. Kwa hiyo tutarajie mengine makubwa kuyashuhudia Jangwani. Hii ni Mazoea Media, baki hapa hapa utapata mwendelezo.